Naam, kutoka mkoani Tabora twende mji kasoro bahari mkoani Morogoro, ambapo mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Nelson Dalashi, mkazi wa kijiji cha Msowero wilayani Kilosa mkoani humo, amefariki dunia baada ya kupigwa na kuchomwa moto na watu wasiojulikana. Wakizungumza kijijini hapo, baadhi ya wananchi wakiongozwa na mwenyekiti wao Korongo Abdu Korongo wamesema kifo cha kijana huyo kimetokea baada ya kuhusishwa na matukio ya kitapeli ambayo yamekuwa yakiendeshwa kijijini hapo kupitia mtandao unaojulikana kama Lebanon. Taarifa zaidi na Monica Liampawe kutoka mkoani Morogoro.
Wakizungumza kwa masikitiko vijijini hapo, baadhi ya wananchi wakiongozwa na mwenyekiti wao wa kijiji Korongo Abdi Korongo wamekemea vikali mauaji hayo pamoja na mtandao huo wa matapeli ambao umesababisha madhara makubwa kijijini hapo, ikiwemo kubomoa nyumba za wananchi.
Baada ya mshtuko, baada ya kifo cha kwanza, mhalifu amekamatwa na kumpiga hadi kufa, na hii tulijua labda ni bahati mbaya tu wananchi wenye hasira kali. Sasa tumeona hii maswala ni mazoea. Sasa ndio maana tumetoa mikakati kwa yeyote atakayebainika na amefanya amemkamata mhalifu na kumpiga na hadi kufa, naye anachukuliwa hatua kali, anapelekwa kwenye vyombo vya sheria.
Hivi majuzi nikiwa Dunia, kuna kitu nilikuwa nataka, nikapiga simu nikaambiwa hapa kuna fujo sana, Wasukuma wametapeliwa, wanabomoa nyumba.
Katika kukabiliana na matukio hayo ya kuchukua sheria mkononi, afisa mtendaji wa kata Msowero Saidi Ali Alesi amesema kuwa serikali itahakikisha kuwa inawakamata wote waliohusika na mauaji hayo pamoja na uharibifu wa nyumba na mali za watu kwa njia ya kulipiza kisasi, huku akiwataka wananchi kutoa ushirikiano katika zoezi hilo.
Sasa tutapita nyumba hadi nyumba. Tunaomba wale watu vijana ambao tunawaona ni wahalifu, basi muwalete wenyewe. Sasa jana tukawa na wengine ambao wanaendelea kujitokeza kuja kwenye ofisi yangu. Kwa hiyo niliwapata wengine kama watano, lakini muda ukawa umekwisha jioni. Tukasema leo asubuhi ambayo ni Ijumaa, ili twende sasa polisi niwapeleke kule na wao wakatoe maelezo yao jinsi gani hatua itakayostahiki. Ilipofika saa 2 usiku tukasikia kama kuna mmoja kati ya wale hao wanaofanya matapeli walikutwa na hao wananchi wenye hasira kali huko mtaani, wakambeba wakampeleka maeneo ya shule ya nani huko ya shule ya sekondari ninavyoambiwa, na kumfanyia kitendo kibaya, na hatimaye walimchoma moto na wakamkata kichwa, na ambapo tulikuta mwili tu marehemu, kichwa tujakikuta. Matokeo yake wakakimbia.
Naye diwani wa kata hiyo Eliudi Malekela amewataka wananchi kuwasalimisha vijana wao wanaojihusisha na mtandao huo wa kitapeli ili kuweza kuwa salama na kuachana na vitendo hivyo. Ni Monica Lemboa, TBC, Morogoro.
Kutoka Morogoro tuelekea mkoani